Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunakualika katika vipindi vyetu bora kabisa, na haswa kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani Ijue Afya Yako. Ni mwendelezo tu wa kutazama namna gani mwanadamu ambaye amekumbwa na janga la maradhi ya ngozi, mwasho ambao umetawala kwa kina kabisa, lakini pia ngozi inaharibika, ngozi imekuwa ikitoa vipele vya hapa na pale, lakini pia ngozi inaanza kutengeneza mfumo, inakuwa nyeusi sana kutokana na namna ambavyo ilivyoweza kuharibika, na kitu ambacho sasa kinampelekea mwanadamu huyu kutokuwa na amani katika afya ya mwili wake, afya ya ngozi yake, lakini pia afya hata kwa ujumla wa maisha yake kwa ujumla wake. Sasa leo tuna Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali atakwenda kuungana naye muda mfupi kutoka sasa, atakwenda kutujuza suluhu la namna gani tunaweza tukamaliza janga hili la maradhi haya ya ngozi, hasa wakina mama, wakina dada, wakina baba, lakini pia kwa rika zote ambao tayari wamekumbwa na janga hili la maradhi ya ngozi. Tukikusudia maradhi ya ngozi, maana tunakusudia maradhi ya aina zote ambayo yanaweza kuipata ngozi yako ikaharibika, lakini pia muonekano ukapotea, lakini pia utendaji wake wa ngozi katika hali ya kawaida ukaweza kuharibika, hali ambayo ikazalishwa sumu na kuleta madhara makubwa katika mwili na afya ya huyu mwanadamu. Muda huu ni kwa ajili ya salamu kwake Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili aweze kwenda kutujuza moja kwa moja swala zima hili la matibabu ya maradhi ya ngozi. Muda huu ni salam Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani Ijue Afya Yako, na lengo kabisa ni kutazama namna gani tunaweza tukapata suluhu iliyo kamili kabisa ya maradhi ya ngozi kwa wanadamu kwa rika zote, namna gani sasa unaweza kupata suluhu lake na ili ngozi yako iweze kuimarika na kuwa na afya bora kabisa. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tunatazama kuna watu wengi ambao wamekumbwa na janga la maradhi ya ngozi na hatimaye sasa imefika mahala wamekwisha sumbuka sana na namna ya kuweza kupata suluhu la maradhi haya ya ngozi wamelikosa.
Yalla yalla. Naam.
Kisa tunataka tufahamu kwa namna gani ambavyo zinaweza kutumika jitihada za maksudi kabisa za kuweza kujitibia wewe mwenyewe, ikiwa tayari umekwisha hangaika kwa muda mrefu, ukajitibia wewe mwenyewe maradhi ya ngozi ili uweze kubaki kuwa salama. Nini na nini tufanye ili tuweze kumaliza janga na hatari kubwa ambayo tayari imekwisha wakumba baadhi ya watu ya maradhi ya ngozi biidhnillah.
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia mimea ya aina mbalimbali.
Yallah.
Lengo la msingi katika mimea hiyo ni sisi wanadamu tuweze kupata manfaa na matibabu insha Allah kupitia katika mimea hiyo. Kuna watu wamesibiwa na maradhi ya ngozi, kwa maana ngozi zao zimeharibika, yani wanakuwa na hika, kwa maana muwasho mkali sana, lakini kadhalika wanatokwa na baadhi ya zile alkhararij, kwa maana majipu na mfano wa hayo. Basi wamejikuta katika hali mbaya na hata kupata kansa ya ngozi. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa muda huu mchache kabisa nataka nielekeze kitu ambacho ni maarufu sana na kinatambulika sana, lau kama watu watatumia kwa taratibu zake, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Ni tiba madhubuti kabisa dhidi ya maradhi ya ngozi. Hunaka ilajun hasasiyati ljildi bil a'shab, kwa maana kuna matibabu yaliokuwa bora kabisa ya kuweza kutibia athari za hasasia, kwa maana aleji za ngozi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini mtu anaweza kujitibia kwa kutumia mimea ya aina mbalimbali. Leo nitataja mmea mmoja tu insha Allah subhanahu wa ta'ala, na huo mmea ni maarufu, kila mtu anaujua, na huo mmea unaitwa azanjabil, kwa maana tangawizi. Na Qur'ani imeitaja tangawizi na ikaelezea biidhnillah subhanahu wa ta'ala pia watakaopata fursa ya kuwa peponi katika vinywaji bora ambavyo watakavyopata, pia tangawizi imo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa wataalamu wanasema yustakhdamu liilaji anwa'i mukhtalifati min mashakili lmaida, mathal ghithyanu sabahi walmughsi wattirabati lmaida walghazati walishal. Wataalamu wanasema hutumiwa sana tangawizi liilaji anwa'i mukhtalifa, kwa ajili ya kutibia aina mbalimbali min mashakili lmaida, kutokana na matatizo ya tumbo la chakula katika hali za namna hiyo. Mathal, mfano kuna watu wana tatizo linaloitwa ghithyanu sabah, kwa maana kupata kichefuchefu nyakati za asubuhi. Huyu lau kama akitumia zanjabil, kwa maana tangawizi, Allah subhanahu wa ta'ala atamnusuru kutokana na maradhi yanaitwa ghithyanu sabah, kwa maana kusikia kichefuchefu sana wakati wa asubuhi. Lakini kadhalika walmaghs, kadhalika kuwaka sana maeneo ya kifua, wanaita chemba moyo. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hii ina nafasi nzuri ya kumsaidia mwanadamu kutokana na mashakili hayo, wa ittirabatul maida, na hata infection katika sehemu ya tumbo la chakula. Hii inafanya vizuri kabisa. Lakini kadhalika walghazat, lakini ni mujarabu mno katika kuondosha gesi mwilini, wal ishal, na mtu mwenye tatizo la kuharisha. Hizi ni miongoni mwa faida za tangawizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wakasema wataalam, kama yumkinu istikhdamuhu liilaji lhuruqi walhasasiya, kama jinsi ambavyo imetambulika na kufahamika, lau kama mtu atatumia vizuri hii tangawizi ni mujarab sana kwa ajili ya kutibia kwa mtu ambaye aliyeungua na moto pakabaki majeraha katika maeneo yale. Basi lau kama akitumia hii ni mujarab sana biidhnillah, walhasasia, na aleji za ngozi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haithu yatimu wad'u zaiti almasnu'i min azanjabil ala aljildi, kiasi ambacho kinachotakiwa kutumika sana kwa mtu mwenye hasasiyati aljildi, kwa maana kwa mtu mwenye aleji ya ngozi, huyu inatakiwa apate mafuta ambayo ni tazij, kwa maana mafuta freshi kabisa yaliyotokana na tangawizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii inatumika kwa sababu gani? Litakhfifi lalami walhikka, kwanza ni kwa ajili ya kupunguza maumivu na hata kuondosha muwasho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wayudau aidan limani ladaghati lhasharat, lakini kadhalika vile vile huwekwa limani, kwa ajili ya kuzuia ladaghatu alhasharat, kwa maana kwa pale mtu alipong'atwa na mdudu, basi mafuta ya tangawizi ni mujarab sana katika kupunguza maumivu na hata kukata sumu ya mdudu ambaye ameng'ata katika mahala fulani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo Lau kama mtu atakuwa na maradhi ya ngozi na akapata mafuta haya ya zanjabil, kwa maana ya tangawizi atazij, kwa maana yaliyo safi kabisa yasiyochanganywa na kitu kingine cha aina yoyote, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni mujarabu sana katika kutibia hasasiyatul jildi kwa wale watu wenye tatizo la aleji ya ngozi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama hilo halitoshi, yusaidu mustakhlasu zanjabili tazij fi halati alwarmi almilani, lakini kadhalika vile vile ina msaada mkubwa sana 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 mafuta halisi ya tangawizi katika hali ya mtu mwenye tatizo la uvimbe wa zile chembechembe zinazoitwa almilanin. Milanin zinapokuwa zimevimba zikagandamana sehemu, zina hatari ya kutengeneza kansa ya ngozi, zina hatari ya kutengeneza hububu liqah, kwa maana kutengeneza vitu kama vile machunusi hivi, lakini kadhalika fangasi na mfano wa hayo katika ngozi. Basi hii ni mujarab sana kwa mtu mwenye tatizo la warmu almilanin, kwa maana warmu, uvimbe wa milanin, kwa maana zile chembe chembe zinazoitwa milanin ambazo ni mujarab sana. Lau kama mwanadamu atakuwa na tatizo hilo, ana hatari ya kupata kansa ya ngozi katika hali za namna hiyo. Hivyo lau kama atatumia mafuta halisi ya zanjabil, inawezekana biidhnillah subhanahu wa ta'ala ikawa mujarab kwa kustopisha na kuondosha vimelea ambao vinaweza kusababisha kansa ya ngozi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haithu yusabbibu zanjabilu husula taghayyuratin amiqat fil khalaya sirtania, kiasi ambacho mafuta haya ya tangawizi yanasababisha kufika kutengeneza mabadiliko, tena mabadiliko ya kina mno, fil khalaya asirtania, katika zile chembe chembe ambazo tayari zimeathirika na sasa zinaingia katika kutengeneza kansa katika ngozi ya huyu mwanadamu. Minin kimashi khalaya sirtania, kutokana na kule kubadilika na kuharibika kwa zile chembe chembe, sasa naanza kutengeneza kansa katika hali ya namna hiyo. Lakini lau kama mtu atapata mafuta haya ya tangawizi na akapakaa katika ngozi yake, ina nafasi nzuri ya kusuluhu uvimbe wa milanin na hivyo kunusuru na kumsaidia mwanadamu kutokana na athari ya kusibiwa na maradhi ya ngozi katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika yusaidu zanjabilu fi tahsini albasharati allati ta'arradat liddarar, lakini kadhalika mafuta haya zanjabil kwa maana ya tangawizi yaliyo freshi yana msaada mkubwa kabisa ya kutengeneza ngozi ya mwanadamu iwe safi, lakini haswa ngozi ile ambayo tayari ina madhara, imeshapata athari, tayari imeshaharibiwa, tayari imeshavurugwa, basi mafuta haya yana nafasi ya kuirejesha ngozi katika hali yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na haswa ile ngozi ambayo iliyopata madhara min ashiati shamsi, kutokana na mionzi ya jua, mathalul huruq, mfano wa ngozi iliyoungua ungua. Haithu anna alamati dharar, ya kwamba kiasi ya alamati dharar, kwa maana alama za madhara, min ashiati shamsi, iliyotokana na mionzi ya jua, tajalu tajaid walhuruq, hii ina uwezo wa kuifanya ngozi ikawa inajikunja, lakini kadhalika na ikawa ina madoa madoa au alama alama, kama vile mtu aliyeungua katika mwili wake katika hali za namna hii. Kwa hiyo mafuta ya tangawizi lau yatatumika vizuri kwa mtu ambaye ngozi yake ina athari, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, inaweza kurejesha ufanisi halisi wa ngozi yake na hivyo akawa vizuri na hata kuondoka mikunjo katika sehemu ya mwili wake, lakini kadhalika na kuondoa zile alama za rangi ya kijivu, wa adamu tasawi fi launi albashar, na kuondosha kitu ambacho kinachoharibu kukosekana kupatikana kwa ngozi kuwa ni yenye rangi moja katika mwili mmoja katika hali za namna hiyo, kwa sababu kuna baadhi ya watu wamesibiwa na madhara haya ya ngozi, ikawa mwili wake una idatu alwan, una rangi Tofauti tofauti. Hapa pana rangi nyeupe, hapa pana rangi nyeusi, hapa pana rangi ya kijivu. Basi ili mradi mtu anakuwa katika hali za namna hiyo. Lakini lau kama yatatumiwa vizuri mafuta haya ya zanjabil, kwa maana mafuta ya tangawizi, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, yana nafasi bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala kuirejesha rangi ya ngozi katika mwili wa huyu mwanadamu katika hali ya aina yake au rangi yake iliyo sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nikimalizia, yusaidu zanjabil fi islahi baadhi aljuruh, lakini mafuta haya ya zanjabil kwa maana ya tangawizi yana nafasi bora ya kutengeneza na kuondosha baadhi ya makovu, wa tasriu amaliyat iltiami aljildi attalifi, lakini kadhalika na kuharakisha haraka haraka kuponya majeraha hasa katika sehemu yenye ngozi iliyoharibika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni kwa sababu ndani yake kuna maadini mengi sana katika mafuta haya, ambapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika kipindi chetu kinachokuja tutakuja kuona kwa nini mafuta haya ya zanjabil kwa maana ya tangawizi yana uwezo mzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala ya kumponya mwanadamu hasa katika maradhi ya ngozi, muwasho na aleji za aina mbalimbali ambazo zimeathiri ngozi ya huyu mwanadamu. Yana nini na nini? Tutaona baadhi ya vitamins zilizomo ndani yake, tutaona protini zilizokuwa ndani yake, tutakuja tutaona baadhi ya maadini yaliokuwa ndani yake, lakini kadhalika na mengine mengi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili pale ambapo unapopata fursa ya kuyatumia mafuta haya, basi yatumie hali unajua yana nini na nini, ambayo hiyo nini na nini inafanya nini na nini katika mwili wako, ili mambo yaweze kwenda sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunayatoa haya ili kadhalika wewe uweze kufanya wewe mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu lau utataka mimi pamoja na timu yangu tuweze kukufanyia, basi upo usemi unaosema intushghili nasa tagharam thamana, iwapo kama utawashughulisha watu waache yao kwa ajili ya kudili na ya kwako, lazima ugharamie thamani yake. Kwa hiyo jambo la msingi ni wewe kuyatafuta mafuta halisi kabisa ya zanjabil, alafu fata utaratibu ambao tutakaoelekeza biidhnillah, Allah atakuondolea aleji ya ngozi, lakini kadhalika na madhara mengi, maradhi mengi ya ngozi Allah subhanahu wa ta'ala atakuondolea kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani sasa umepata kujua lipo, kumbe kuna jambo muhimu sana ambalo tunalitumia kila siku, lakini kwa bahati mbaya tu faida zake tunakuwa hatuzifahamu kwa undani wake. Lakini sasa unampata kujua kwamba kuwepo kwa matumizi ya mafuta ya zanjabil kwa maana ya tangawizi yanaweza kuondosha madhara makubwa sana, hasa katika mtu ambaye ana maradhi ya ngozi. Moja katika hayo ni kuondoa allergy ya ngozi, lakini pia uvimbe wa zile melanin ambazo mara nyingi sana zinafanya kazi ya kutengeneza na kuimarisha ngozi kuwa nzuri, lakini pia kutengeneza kala, yani rangi ya ngozi yako ili iweze kuwa murua yenye kuvutia. Sasa hizi zikishagandamana, maana kazi zifanyiki vizuri, zitatengeneza uvimbe ambao unaweza kupelekea pia kupatikana kwa kansa ya ngozi ya mwanadamu, kitu ambacho sasa ukitazama ni hatari sana. Hivyo ndugu yangu ambaye wewe tayari umekwisha kumbwa na janga hili la maradhi ya ngozi, ima ni allergy ya ngozi au tayari umeshapata kansa ya ngozi au tayari unatokewa na vipele vidogo vidogo ambavyo vinatengeneza miwasho mikali, basi tumia fursa sasa ya kuweza kufuatilia darasa hizi ili upate taratibu wa namna gani unaweza ukayatumia mafuta haya ya tangawizi ili uweze kupata natija iliyokuwa bora kabisa. Kama ilivyo kawaida, kuna watu ambao wao wanapenda sana kile alichokifanya mwalimu, wanaona kina ubora wa hali ya juu sana. Ikiwa utahitajia hivyo, basi unaweza kusana Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali moja kwa moja, na unaweza kupata taratibu namna gani unaweza kuyapata yaliyo bora, yaliyo katika kiwango kinachotakiwa na mambo yakawa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini pia we ambaye unaweza kuandaa, ni jambo bora sana, jiandalie mwenyewe ili uweze kutumia mafuta haya ili uweze kutumia mafuta haya ya tangawizi, mambo yaweze kwenda katika hali kwa bora kabisa. Maana yake sasa una uwezekano mkubwa ukaweza kuondosha Ambayo yani sehemu ambayo ina majeraha, umepata majeraha, umeungua na moto, basi tangawizi, mafuta ya tangawizi yana uwezo mkubwa sana wa kuondosha athari na madhara ya mtu ambaye aliyopata makovu yatokanayo na maradhi yatokanayo na janga la moto, ima umeungua kwa mafuta au umeungua kwa maji au moto kwa namna hivyo utakavyokuwa moto, basi mafuta haya tangawizi ni bora sana, yanaweza kuondosha madhara makubwa ambayo yanaweza kuikumba ngozi yako kutoka janga hilo la moto. Lakini hatari zaidi ni mtu ambaye tayari amekwisha kumbwa na kansa ya ngozi. Maana yake sasa ngozi inakuwa kavu, ngozi inazidi kuharibika. Maana yake sasa hali ambayo inaweza kupelekea mwanadamu huyu afya yake ikadhoofika siku baada ya siku. Sasa tumia fursa ya kutumia utaratibu huu ambao Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ametuelekeza, ili sasa tuweze kuvuna afya, tuweze kuvuna afya ya ngozi zetu, lakini pia tuvune uimara wa miili yetu, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Mimi nikwambie tu kwamba kipindi chetu hewani ni Ijue Afya Yako, na leo tumetazama namna moja tu katika viambata ambavyo vinaweza kwenda kuondosha madhara ya hatari ya maradhi ya ngozi. Lakini je, tutayatumiaje mafuta haya? Je, na viambata vipi ambavyo vingine vikiungana navyo vinaweza kutengeneza mfumo uliokuwa bora kabisa wa kuondosha maradhi ya aina zote ya ngozi, allergy, kansa ya ngozi, miwasho ya ngozi, lakini pia mabaka mabaka katika ngozi, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Tuungane nasi katika vipindi hivi, usikubali kikupite kipindi hata kimoja, kwa sababu kipindi kimoja kikupita, maana unaweza kukosa yale maalumati yaliyo sahihi au yaliyokuwa moja kwa moja, ili uweze kujinusuru kunako janga hili la ngozi. Unaweza usiwe wewe akawa mwanao, asiwe mwanao akawa ndugu yako, inawezekana sio ndugu yako akawa jamaa yako au rafiki yako, na ukaweza kumsaidia kwa huruma tukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kheri nyingi zitapatikana. Tukutane tena katika kipindi kijacho ambacho bila shaka tutaanzia hapa kuendelea kwa namna gani sasa uchambuzi wako ulivyokuwa bora, lakini pia matumizi na kipi na kipi kikiungana pia kinaweza kuwa ni suluhu ya moja kwa moja ya maradhi ya ngozi, kwa huruma tukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane tena katika wakati mwingine hapa kwa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili kuvuna yale yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.